Nafikiri bila shaka utakuwa umepata taarifa ya kwamba kocha Abdelhak Benchikha, sio mimi, kocha Abdelhak Benchikha ameonyesha nia ya kuhitaji mshambuliaji mpya kwa sababu anaamini waliokuwepo manake Baleke, Moses Phiri, lakini pamoja na John Raphael Bocco ambaye tunajua ni mkongwe, hawatoshelezi kwa mahitaji yake kimbinu, lakini hata kiufundi kulingana na yeye matakwa yake ya kiufundi. Kwa hiyo leo sasa mimi kama Dullah Hassan ambaye pia nafanya tathmini ya maeneo mbalimbali ambayo yana upungufu katika kikosi cha Simba. Of course mimi sina mtu ambaye ananilipa, sina maslahi na klabu ya Simba, lakini ni mshabiki, lakini ni mwanachama ambaye ningetamani kuona Simba Sports Club ikiangalia au ikiwa na jicho fulani la kiufundi kabla ya kufanya maamuzi yake ya juu, especially kwenye maeneo ya usajili na mambo yote ya kiufundi yanayohusiana na Simba moja kwa moja. Of course hichi ninachokifanya ni jambo kubwa, na kuna watu ambao wananipigia sana simu, wananipongeza, wengine mpaka wanajaribu kutafuta kuonana na mimi, na nikasema freshi, kuna watu wana maoni yao wanataka kuyafikisha kupitia chombo hichi cha habari. Of course na ndo kazi yangu mimi kuhakikisha kwamba wanasimba maeneo mbalimbali wanapata sehemu ya kutoa maoni yao, na nikajaribu kuwaelekeza kwamba baada ya muda fulani nitakuwa nikiwapa platform wale ambao wanahitaji kutoa maoni yao. Na nikukumbushe tu kitu kimoja, mtu ambaye nitampa platform ni yule ambaye yupo katika grupu langu la Simba Pro, kwa sababu mimi kama mshabiki wa Simba nimeanzisha grupu langu na nimekuwa nikikusanya watu mbalimbali kwa ajili ya kujiunga pale na kuweza kubadilishana mambo mawili matatu kuhusiana na klabu yetu. Nimekutajia namba ni 0626629644. Ni wewe tu kunipigia nikupe maelekezo ya jinsi ya kujiunga, lakini bado hutaki. Sasa ikitokea kuna namna yoyote ambayo mimi nahitaji kupata watu wa kutoa maoni yao dhidi ya klabu ya Simba, mimi nitawapa kipaumbele wale watu ambao wapo kwenye group na si mtu ambaye yupo nje ya group. Lakini vile vile nipende kukukumbusha kuwa NWAKA Hardware ndio wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi, wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kipata na Sikukuu. Wasiliana nao kwa namba 0655155096, au sio? Twenzetu moja kwa moja. Mimi ninataka nikupe tu sifa za mshambuliaji ambaye Abdelhak Benchikha anahitaji kufanya naye kazi kulingana na jinsi ambavyo mimi nimemchunguza kocha huyu toka akifundisha vilabu mbalimbali na sehemu ambazo amewahi kupata mafanikio makubwa zaidi ya soka. Je, aliwahi kuwa na mshambuliaji wa aina gani? Klabu ambayo ilimpa mafanikio makubwa soka huwezi kuacha kuitaja Difaa Hassan El Jadid ambaye aliipa kombe pekee katika historia ya klabu hiyo mwaka 2013 akiwafunga Raja katika fainali. Lakini huwezi kutaja pia kuikosa kutaja timu kama Klabu Africain ambayo aliwahi kufanya nayo kazi na alifanikiwa vizuri tu akicheza, akiongoza katika michezo 27 na akipoteza michezo miwili pekee kati ya michezo 27 ambayo ameongoza, maana unbeaten kwenye michezo 25. Lakini vile vile huwezi kuacha kuitaja timu kama USM Alger ambayo ndo timu ya mwisho kufundisha kabla ya kujiunga na miamba ya soka jijini Dar es Salaam, klabu ya Simba, na mshambuliaji wake ambaye tutatumia case study ya mshambuliaji wake wa mwisho kumnoa alompa mafanikio ambaye si mwingine anaitwa Ayman Mahious ambaye alikuwa ndo anafanya naye kazi katika kikosi cha USM Alger. Huyu ndo tutamtumia kama case study ya mshambuliaji ambaye Abdelhak Benchikha anavutiwa kufanya naye kazi, kwa sababu kwanza huyu yupo USM Alger toka 2018, lakini katika kipindi chote hicho, kipindi ambacho alifanikiwa ni pale ambapo alipoteuliwa kocha Abdelhak Benchikha na Ayman Mahious ndo alikuwa tegemeo katika safu ya ushambuliaji wa kocha huyu. Ni mchezaji ambaye amekuwa aking'ara zaidi akiwa na Abdelhak Benchikha. Kwanza nikukumbushe, msimu uliopita kwenye mashindano ya CHAN yeye ndo alikuwa mfungaji bora akifunga mabao matano, akifunga mabao muhimu zaidi kwenye robo finali dhidi ya Ivory Coast, lakini alifunga mabao mawili dhidi ya Niger na kusaidia timu yake kuweza kuingia fainali na kuwa mchezaji wa kwanza nchini Algeria kuweza kufunga kuwa mfungaji bora wa michuano hiyo kihistoria bila kufungamana na mtu yoyote. Of course alishawahi kutokea mfungaji bora akiitwa Al Arabi Helaili mwaka 2011 michuano iliyofanyika nchini Sudan, lakini alifungamana na wachezaji wengine, umenielewa, akiwemo Shongwe kutoka South Africa, lakini kulikuwa kuna mwamba anaitwa Mudathir El Tayyib Ibrahim El Tahir au kwa jina maarufu anamuita Mudathir Karika kutoka nchini Sudan, naye alikuwa na mabao matatu, lakini alifungamana pia na Zuhair Daud ambaye yeye ni wa Tunisia, pia naye akiwa na mabao matatu. Kwa huyu Ayman Mahious yeye anakuwa mchezaji wa kwanza kutoka nchini Algeria kuibuka mfungaji bora wa michuano ya CHAN bila kufungamana na mtu na kufikisha mabao matano. Of course unaelewa jinsi gani alivyokuwa muhimu, lakini si hivyo tu, alikuwa na performance Bora sana msimu uliopita kiasi cha kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania kuingia kwenye kikosi bora cha msimu cha nchini Algeria, sambamba na nyota wengine wakubwa wanaopatikana katika taifa la Algeria wanaocheza soka barani Ulaya, akiwemo Mohamed Amoura ambaye anacheza nchini Belgium katika kikosi cha Union Saint Gilloise, lakini vile vile mtu kama Islam Slimani mkongwe huyo ameshacheza katika vilabu mbalimbali ikiwemo Sporting, Leicester City, Newcastle, Monaco pamoja na Olympique Lyon na vilabu vingine mbalimbali vya barani Ulaya. Hii ni performance hii ameikuja sasa kuionyesha baada ya kuteuliwa kwa kocha Abdelhak Benchikha. Ina maana systematically huyu mchezaji ndo alikuwa anaendana na system ambayo Abdelhak Benchikha alikuwa anaitumia kwenye aina yake ya kutengeneza mashambulizi, au sio? Sasa tunataka kuingia kwa sababu baada tu ya Benchikha kumtumia huyu amefanikiwa kufunga mabao 10, au sio, na mabao 3 kwenye kombe la shirikisho, akifungamana sambamba, akizidiwa na mchezaji mmoja tu ambaye ni Khalid Bousselham ambaye ndo alikuwa top scorer wa USM Alger kwenye kombe la shirikisho, akifuatiwa na huyu Ayman Mahious ambaye yeye alikuwa na mabao 3 pamoja na Zinedine Belaid naye alikuwa na mabao, anamaanisha Saadi Redaoun ambaye naye alikuwa na mabao 3, au sio? Sasa huyu mchezaji ni wa aina gani? Kwanza, jambo la kwanza kabisa ambao nimelinotice kutoka kwa Ayman Mahious ni mshambuliaji ambaye ana work rate kubwa. Kwa hiyo tunaenda kwenye dirisha la usajili, maybe tunahitaji kupata mshambuliaji ambaye anaendana na falsafa za kocha Abdelhak Benchikha. Jambo la kwanza la kuzingatia ni work rate kubwa. Nimekuwekea heatmap hapo. Hii ni heatmap ya Ayman Mahious. Hii hapa ni heatmap ya Jean Baleke. Alafu hii hapa ni heatmap ya Moses Phiri. Ukijaribu kuangalia heatmap zote tatu hapa utagundua ya Ayman Mahious ni heatmap ambayo imechafuka eneo kubwa sana la mpinzani, maanake anafika kwenye kila eneo, especially kwenye upande wa mpinzani, lakini ukijaribu kuangalia hata chini ni mchezaji ambaye anafika anarudi chini kudefend. Ukijaribu kuangalia sasa heatmap ya Baleke utaona ni haijachafuka sana kama ya Ayman Mahious, lakini ukijaribu pia kuangalia heatmap ya Moses Phiri haijachafuka sana kama ya Ayman Mahious. Ina maana work rate yao ukikompare na jinsi ambavyo Ayman Mahious amekuwa akitumika chini ya Benchikha ni watu wawili tofauti. Lakini ukijaribu kuangalia kwenye pressing, unajua timu ya Benchikha inapenda kucheza katika intensity kubwa. Mchezaji ambaye anatakiwa kuwepo pale ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya pressing kuanzia eneo la mpinzani. Wastani wa Ayman Mahious wa ku win possession katika final third, yani kuweza kumpokonya mpinzani mpira katika eneo lake la kwanza kabisa la build up, lakini eneo la final third kwa upande wa timu ambayo inashambulia basi ni mkubwa, kwa sababu ana wastani wa kupokonya mpira walau asilimia 0.7 katika kila mchezo, ukikompea na Jean Baleke ambaye wastani wake wa kupokonya mpira kwenye eneo la mpinzani ni 0.5, Moses Phiri ikiwa ni 0.3. Basically unaona kabisa kwamba Ayman Mahious bado kwenye engo hiyo anakuwa bora kuliko washambuliaji wawili wa kigeni ambao mpaka sasa sisi tuko nao. Hii peke yake inakupa picha, lakini kwenye kugombania mipira sasa overall hapo ndo kawaacha mbali kabisa, kwa sababu Ayman Mahious yeye ana wastani wa kugombania mipira 9.9 kwa ujumla, au sio? Na akifanikiwa kwa asilimia 56. Amewazidi Moses Phiri pamoja na Jean Baleke ukicombine kwa pamoja, ambao wao wana wastani wa kushinda mipira miwili tu, tena kwa wastani wa asilimia 43.5 ya kuweza kuiwin. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo wamekuwa sio msaada pindi ambapo timu pinzani inamiliki mpira, work rate yao ni ndogo. Kwa hiyo sasa kama unahitaji kupata mshambuliaji ambaye anaendana na system ya Benchikha, au sio? Jaribu kuangalia level ya Ayman Mahious pindi ambapo timu haina mpira, kama nilivyotoka kukuelezea hapo, ana win possession kwenye final third mara 0.7. Jaribu kutafuta mchezaji anaye range hapo, win possession kuanzia 0.7, 0.8 au 1.0 ikiwezekana, ili aweze kuja kusaidia katika kufanya pressing ya kiwango cha juu. Takwimu ndo kitu muhimu zaidi kwenye kuzingatia nani wa kusajiliwa kulingana na kocha ambaye uko naye, au sio? Lakini jambo la pili ni kwamba kitu ambacho nahitaji kuzingatia kingine ni kwamba timu ya Benchikha inashambuliaje systematically na ina affect vipi mshambuliaji ambaye tuko naye. Ukijaribu kuangalia kwenye mfumo nilishai kuelezea huko nyuma kimbinu, timu ya Benchikha imeonekana kutumia zaidi structure ya 3-2-5 wakati inajenga mashambulizi yake. Kivipi? Nyuma anabaki Shabalala, Che Malone na Henock Inonga, mbele yao kunakuwa kuna Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Ngoma, inakuwa ni watatu wawili, alafu eneo la mbele kabisa la ushambuliaji ndio kunakuwa kuna viungo washambuliaji ambaye Shomari Kapombe anapanda juu kabisa kutengeneza mstari wa wachezaji watano juu, kukiwemo kuna mawinga wawili ambao ni Kibu Dennis maybe Pamoja na Clatous Chota Chama pamoja, alafu kuna kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza ambaye anacheza karibu zaidi na mshambuliaji wa kati kama false nine labda Jean Baleke, na upande kwa ajili au wachezaji wanne kwa ajili ya kutengeneza idadi ya wachezaji watano wa juu. Ina maana hii maana yake nini? Kwamba Kapombe anavyopanda basically kutakuwa kuna mipira mingi ya cross ambayo inalengwa kuweza kuingia kwenye eneo la mwisho na watu kuweza kufunga. Sasa kwa ushahidi wa hili ni kwamba Benchikha toka kafika Simba imeongezeka idadi ya cross kwa wastani wa cross 1.7 zaidi, kwa sababu kabla ya kuja yeye Simba ilikuwa inapiga kwa wastani cross 6.3, lakini toka kaja yeye Simba imepiga kwa wastani cross 9 katika mechi za ligi kuu tu. Lakini katika michuano yote ambayo ameisimamia Benchikha inaotambulika na shirikisho la soka, manake kwenye ligi pamoja na klabu bingwa, Simba imepiga overall cross 11.6 kwa wastani wa kila mchezo, huku ikiweka rekodi ya kupiga cross 20 katika mchezo mmoja kwa mara ya kwanza ndani ya misimu mitatu dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani ambavyo Benchikha amekuwa muumini wa kushambulia maeneo pembeni kwa kutumia cross. Sasa kwa nini naongelea sana swala la cross? Kwanza ufanisi wa cross hizo kutumika ni asilimia 24.6, ni ufanisi mdogo sana. Yaani maana yake katika kila cross, labda katika kila cross 10 zinatumika cross 2, ndo idadi rahisi ya hichi kitu ambacho nakisema, ambacho wachezaji kuwin zile cross ni ndogo sana. Na kwa nini sasa? Ndo tunakuja kwenye takwimu, au sio? Kwenye sehemu ya aerial duels, wachezaji wetu hawa Moses Phiri pamoja na Jean Baleke ambao ndo washambuliaji na ndo walengwa wakuu wa zile cross ambazo zinatengenezwa au zinapigwa maeneo ya pembeni, au sio? Umekuwa ni mdogo sana, kwa sababu kama mfano Moses Phiri ni 0.0, maanake hajawin cross yoyote toka Benchikha amekuja. Lakini vile vile kwa Jean Baleke yeye ni 0.8 kwa wastani katika cross zote ambazo zinapigwa katika eneo la mwisho. Kwa hiyo ina maana uwezo wao wa kuwin zile cross ni mdogo, ndio maana hata kwa wastani Simba ufanisi wa kutumia cross ni asilimia 24.5. Sasa ukikompea na Ayman Mahious, yeye alikuwa na wastani wa kutumia cross, yani maanake uwezo wa kuruka mipira ya cross 5.4 kwa wastani wa asilimia 64. Unapata picha jinsi gani ambavyo alikuwa mzuri hewani, kwa sababu kwanza ana urefu wa mita 1.85 ukikompea na wachezaji wetu wa kigeni ambao ni wanacheza katika eneo la ushambuliaji, Moses Phiri pamoja na Jean Baleke ambao wao wana urefu wa mita 1.70 wote wawili. Kwa hiyo ni wafupi, lakini vile vile sio wazuri kwenye kupiga mipira ya hewani, yani kuishinda tu, jambo la kwanza, kwa sababu mipira hewani haisaidii tu kuweza kufunga magoli, lakini muda mwingine hata timu ikiwa nyuma ikipiga mpira mrefu, ili uweze kuwin ule mpira lazima uwe na uwezo mkubwa sana wa kugombania zile aerial duels. Hata kama utawin kwa kifua au utautuliza kwa kichwa, lakini kitendo cha kuruka tayari hiyo ni aerial, manake kitu ambacho unaenda kukigusa, manake kitu ambacho unaenda kukigombania hewani, au sio? Kwa hiyo ni wachezaji ambao ili tukienda kusajili striker, mshambuliaji wa kati ambaye anahitajika na Benchikha kwa system yake ya kutumia mipira ya cross, basi anahitajika awe mzuri pia wa kuruka vichwa, tofauti na hawa Baleke ambaye ni wastani wake ni mdogo sana wa 0.8 na Moses Phiri ambaye ni mdogo zaidi, ambao mpaka sasa toka kaja Benchikha ana wastani wa 0.0, hajaruka mpira wowote wa cross ambao umetumwa. Nafikiri hilo ni jambo la pili na muhimu zaidi la kuzingatia, au sio? Kwa sababu tumecompare hapo. Lakini jambo la tatu ni kwamba asiwe mchezaji ambaye anapenda sana kukaa na mpira, hasa anapokuwa eneo la mwisho, kwa sababu ukijaribu kuangalia Ayman Mahious, dribbles attempt, yani manake ule zile attempt za kudribble mpira, kukokota mpira, kipindi ambacho yupo katika kikosi cha USM Alger akinolewa chini ya huyu huyu Benchikha ambaye ndo anainoa Simba, alikuwa na wastani wa kudribble mpira 1.3 pekee. Lakini Jean Baleke ameonekana kupenda sana kukaa na mipira na kupenda kukokota, na ndio maana hata wastani wake wa kudribble mpira kwa kila mechi unacheza kwenye kwa wastani mmoja, maanake uwezo wake wa kukokota mpira au kudribble mpira unacheza kwa wastani 1.8 kwa kila mchezo, lazima atakokota mpira au mara mbili au mara tatu au mara moja. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo Benchikha hapendi. Kwa hiyo anapenda mshambuliaji ambaye anapenda kulink up na wenzie na kupiga pasi akikaa karibu na viungo washambuliaji wake. Hicho ndo kitu ambacho pia tunatakiwa kuzingatia. Kwa nafikiri ukicombine hizi sifa tatu ambazo nimekwambia, Ukazizingatia na kutafuta mchezaji mwenye hizi sifa, work rate kubwa, lakini vile vile anayeweza kupress kuanzia eneo la mpinzani, kukimbia sana eneo kubwa la mpinzani na kusumbua walinzi. Lakini jambo jingine, uwezo wa kuruka vichwa, kudetect ile mipira ya cross inayotokea aidha pembeni au mipira ya juu inayotokea chini kabisa kuja mbele, au mchezaji ambaye hapendi kukaa sana na mipira anapokuwa eneo la mwisho la mpinzani, basi atakuwa ndo mshambuliaji anayehitajika na Abdelhak Benchikha, au sio? Hayo ndo mawazo yangu na utafiti wangu ambao nimeufanya katika kuhakikisha kwamba Simba hawaendi kombo katika usajili wa mshambuliaji wa kati. Nafikiri hata wewe unaweza kuwa na maoni yako, niandikie hapo chini, au vile vile usisahau kunicheki kwa namba 0626629644 ili niweze kukuunga na grupu au mambo mengine yanayohusiana na biashara, kutangaziwa biashara yako au maoni, ushauri na vitu kama hivyo. Namba ni hiyo hapo, au sio? Tukutane kwenye video zijazo.